Chawa Yesu ukose swali.
Swali lako linasema hivi: mtu huyu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Tunaomba ukimya.
Suleiman.
Nani?
Suleiman.
Asante.
Asante chawa Yesu.
Amekosa ni Abrahamu. Yakobo 2:23. Mshiriki namba 10, jina lako?
Naitwa Agnes Kiando.
Mtu huyu amejulikana kama anayeupendeza moyo wa Mungu, a man after God's own heart.
Kornelio.
Unapigia mnapotea. Muda umeisha. Muda bado unasema nini?
Sante Daudi, mtu anayeupendeza moyo ya Mungu. Mshiriki anayefuata namba 11, jina lako?
Ernest.
Ernesti, mshiriki namba 11. Kuna mic mkononi.
Mana.
Mana ile iliyoshuka toka mbinguni. Haya. Wewe mshiriki namba 11. Haya. Mwanafunzi huyu wa Yesu alionyeshwa ufunuo wa Yesu Kristo na malaika akiwa katika kisiwa cha Patmo. Mwanafunzi huyu alionyeshwa maono ya Yesu Kristo akiwa katika kisiwa cha Patmo.
Dawidi. Dawidi.
Asante, ni Yohana, ufunuo wa Yohana. Sema nikiwa katika kisiwa cha Patmo nikaona maono.
Namba 12 Yakobo.
Mshiriki namba 12 Yakobo. Usije ukatuibia majibu yetu leo Yakobo.
Yakobo Chela.
Yakobo Chele. Naruka hili swali.
Sasa washangaa rahisi kumbe ikawa gumu.
Swali lako linasema ni kitabu chenye sura nyingi katika Biblia.
Huyo atakuwa Zaburi. Atakuwa Zaburi.
Asante na pointi moja. Shiriki anayefuata, shiriki namba 13, jina lako?
Kwa majina naitwa Adrian Raphael.
Adrian Raphael. Taja vitabu vitatu ambavyo vina sura moja tu katika Biblia.
Yuda. Yuda. Obadia.
Sekunde zimeisha. Viko vitabu vitano, ametaja viwili, ulitakiwa useme vitatu. One third. Nusu. Upata nusu max. Kwa faida ya wengine, ile siku nyingine tujue ni Obadia, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda na Filemoni. Hivyo ni vitabu vitano ambavyo vina sura moja tu katika Biblia. Mshiriki namba 14, jina lako?
Good luck.
Good luck. Good luck nani?
Nicholas.
Nicholas. Swali lako linasema taja wanafunzi watatu waliokuwa karibu zaidi na Yesu. Wamejulikana kama three inner circle.
Wa kwanza ni Petro, wa pili
Asante.
Yohana.
Yohana amesema na muda umeisha.
Umesema wawili, utakiwa useme watatu, wawili umewapata. Watatu ni Yakobo. Kwa hiyo hiyo ni maksi nusu. Shiriki namba 15.
Naitwa Gift Joshua.
Anaitwa Gift Yoshua. Kuna siku ya bahati na isiyokuwa na bahati. Amina. Haya, swali lako inasema taja vitabu vitatu vilivyoandikwa na Musa. Ametaja kimoja, alitakiwa vitaje vitatu. 0.5 ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Tora. Mshiriki namba
16, naitwa Elia Julius.
Elia Julius, mshiriki namba 16. Mtu huyu alitokewa na Yesu na kuokoka alipokuwa njiani kuelekea Dameski ili awaue wanafunzi wa Bwana.
Vua koti. Ah, amesema amesahau.
Amesahau. Dakika zetu zimeisha.
Amesahau.
Huyu ni Sauli, mtu aliyelitesa kanisa la Bwana na Bwana akamchagua yeye ili apeleke injili kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshiriki namba 16, anaitwa Lilian. 10 namba 17.
Lilian Elia.
Elia, Lilian Nabii Elia. Haya, swali lako linasema hivi: neno la mwisho kabisa katika Biblia linasema.
Amina.
Asante, una pointi moja, kwa sababu Biblia, maana ya amina ni kwamba na iwe hivyo, yaani hicho kilichosemwa ni hicho hicho. Kwa hiyo Biblia inamalizia kwa kusema yale yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Mshiriki namba 18, jina lako?
Naitwa Debora Mwakengeli.
Debora Mwakengeli, huyu ni mtu ya Mbeya. Mtu huyu aliomba apewe mwili wa Yesu akauweka katika kaburi lake jipya. Kaburi alilozikwa Yesu ni nani? Asante. Biblia inatuambia ni mtu tajiri, Yusufu wa Arimathaya. Namba 19 na nani mshiriki? Jina lako?
Ya kwa majina naitwa Dickson Inyasi.
Dickson
Inyasi.
Inyasi. Namba 19. Swali lako linasema hivi: katika mji huu Yesu alizaliwa katika zizi la kulia ng'ombe.
Yerusalemu.
Asante, umekosa. Bethlehem pangoni amezaliwa mfalme, wakiona vitoto. Wale wa Roma tunajua.
Kweli.
Mshiriki namba 20,
Kwa majina naitwa Fred Stefano.
Fredi Stefano, mshiriki namba 20. Swali lako linasema hivi: mtu aliyeamini, yani aliyeokoka, anapokea nini Roho Mtakatifu akiwa juu yake? Mtu aliyeokoka anapokea nini Roho Mtakatifu akija juu yake?
Anapokea nguvu.
Jamani, jamani, dakika za mwisho.
Tisa na pointi moja. Shiriki namba 21. Hii ni Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ili sio kwenda kupigana, tukawe wanafunzi wake kuanzia pale tulipo mpaka misho ya nchi. Mshiriki namba 21, jina lako?
Best Amlani, Vedasta Amlani.
Vedasti Amnandi.
Amlani.
Vedasti Amnandi. Swali lako linasema hivi: taja watu wawili ambao hawakufa, aliwatwaa kwenda mbinguni.
Kuna Elia.
Wa kwanza, pili.
Ezekiel.
Sante, umekosa. Wa pili ni Henoko, alitembea na Bwana akamtwaa katika kitabu cha Mwanzo. Una nusu maksi. Mshiriki anayefuata. Basi tunaomba turudi, tutakutajia kitabu, utatakiwa ukifunue ndani ya sekunde 20, ufike kwenye hicho kitabu na sura ulioambiwa na mstari ulioambiwa usome. Lengo letu ni kuweza kujua, je, tunaifahamu Biblia? Kwa mfano, nikisema Ezekieli 29 mstari wa 4, ninapomaliza kusema ndani ya sekunde 20 huo umefika kwenye kitabu cha Ezekieli. Ukikifikia mfano, ukikifikia kitabu cha Ezekieli tu una max 1. Sekunde zikiisha wakati umefika kwenye hicho kitabu ni max 1. Ukifika sura ya 29 ni max ya pili. Ukianza kuisoma hiyo sura ya 29 usimalize kabla muda umeisha, tutakupa max 1, jumla max 3. Ukimaliza mpaka mwisho ndani ya muda wako una max 4. Hapa ndipo tunapokwenda kuachana kwenye ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mshiriki wa kwanza aje. Majaji nadhani mtabidi muende pale mbele au mmoja. Kwa sababu nyinyi inabidi muandike. Nyinyi inabidi muandike. Sekunde 20. Tunataka usome kwenye Biblia, ndio maana tumeweka hadi kopi. Atataka hata simu, ya simu unatumia sekunde 1 tu.
Tuwabadilishie Biblia.
Amina. Haya, tunaanza. Mshiriki wa kwanza, tunaomba usome Zaburi 55 mstari wa 17. 55 mstari wa 17.
Maandiko yanasema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu.
Asante. Ana maksi 4. Mtu ya Mungu, jamani, unaona raha kuhubiri?
4.
Ana maksi 4. Unaona raha kuwa mwinjilisti? Anasoma Biblia mara kwa mara, anajua yuko wapi. Mtu ya Mungu. Mshiriki namba 2, tunaomba tuende kwa namba ili tuweze kuwarahisishia majaji wetu. Mshiriki wa namba 2 tunaomba utusomee Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafunuliwa kwanza.
Asante, asante. Asante, asante, asante. Maksi 4. Shiriki namba 3, naomba utusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29. 29, 29.
Haya ndiyo maneno ya agano Bwana aliyowaamuru.
Asante, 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 asante. Ana pointi, amefika kitabu cha Kumbukumbu la Torati pointi 1, amefika sura 29 pointi ya pili. Ana pointi 2. Shiriki namba 4. Jamaa, twende kwa namba, tutaandikiwa kwenye la mtu mwingine. Mtu wa Mungu, tunaomba utusomee Yohana sura ya 7 mstari wa 38.
7:38. Asante, asante, amefika Yohana 7, maksi 2. Shiriki unayefuata nadhani ni namba 5. Naomba ufunge Biblia nawe utatusomea Amosi 9:9. Amos 9:9. Amos 9:9.
Hapo unaweza kuchanganyikiwa hapo.
Asante, naona Nabii Amosi atakuwa amekwenda mapumzikoni.
Yakobo.
Majaji tunaendelea vizuri. Mshiriki anayefuata ni namba
Namba 6, namba 6.
6. Shiriki namba 6. Tunaomba utusomee Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 39. Wa Kwanza Wafalme 18:39.
Biblia inasema, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Asante, ana pointi 4. Namba 3, jamani amesahau namba yake. Namba 3. Aje kufuata. Mshiriki namba 7. Tunaomba utusomee Hesabu sura 26 mstari wa 64. 26:64 Hesabu.
Mstari wa ngapi?
64.
Biblia inasema, lakini katika watu hao hapakuwa na mtu hata mmoja wa wale waliohesabiwa na Musa.
Asante, asante, haujamaliza wakati pointi muda umeisha na pointi 3. Amefika, ameanza kusoma lakini hajamaliza na pointi 3. Bwana Yesu asifiwe. Shiriki namba 8. Tunaomba utusomee Wakolosai wa 3 sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Kolosai sura ya 3 8 hadi 9. 3:8 hadi 9. Asante, umefika Wakolosai 3, jaanza kusoma, maksi 2. Chawa wa Yesu. Namba 9, mshiriki namba 9 eh? Tunaomba utusomee kitabu cha Ruthu sura ya 2 mstari wa 20. Ruthu matamshi tu 2:20. Ruthu 2:20. Asante, asante, asante. Hajaweza hata kufika, kwa hiyo tuna zero.
Chawa Yesu.
Dawa ya Yesu. Haya mambo bwana yanategemea umeamka wapi. Na inategemea sana kama jana uliomba au hujaomba. Sio swala la kujua.
Wakati na bahati tunafuata
Kuna nyakati tofauti. Mshiriki namba 10 eh? Mshiriki namba 10, tunaomba utusomee kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 8. Sefania 3:8. Asante, asante. Sefania atakuwa ameungana na mwenzie yule mwingine kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Mshiriki namba 11 nadhani. Tunaomba utusomee Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 20. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 20.
Asante, hajaweza kufika. Tuna wa majaji 0. Tuendelee. Mshiriki anayefuata namba, mshiriki namba aliyepita tuna 0. Mshiriki anayefuata namba 12. Tunaomba utusomee Ayubu 38 mstari wa 22 mpaka 23. Ayubu 38 22 23.
Ayubu
38 22 23. Asante, amefika. Ayubu 38 pointi 2. Pointi 2. Imefika pointi 2. Asante. Mshiriki namba 13 eh?
Mandaru.
Mshiriki namba 13, tunaomba utusomee kitabu cha Yeremia 12 mstari wa 9. Yeremia 12 mstari wa 9. Yeremia 12 mstari wa 9.
Je, urithi wangu
Asante, asante, ana pointi 3, amefika. Ameanza kutuuliza swali tu, hajaweza kumaliza. Pointi 3 kwake. Mshiriki namba 14, tunaomba utusomee kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9.
Ah, oya, hivyo vitabu vya uchonganishi hivyo.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Asante, asante. Chakufia. Shiriki namba 15, tunaomba utusomee Mithali 13 mstari wa 11. Mithali 13 mstari wa 11.
Biblia inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye amchaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Amchaye? Ah, sawa, uko sawa.
Asante, asante.
Achumaye, sio amchaye, achumaye.
Haya, peni pointi zake 4. Mtu ya Mungu, mtu mrefu. Shiriki namba 16. Naomba tushikie pia maiki na kuchelewesha. Namba 16, tunaomba utusomee kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi 6:23.
Warumi 6
23.
Neno la Mungu linasema,
Elia, Elia.
kwa maana
Asante, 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 kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Neno la Mungu linasema,
Pointi 3 amefika. Pointi 3 watu wa Mungu. Shiriki namba 17 nadhani eh? Namba 17 tunaomba funga Biblia mtu ya Mungu. Tunaomba utusomee Kutoka 33:13. 33:13.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Asante, pointi zake 4. Hii ndio mstari wa 19. Wafilipi 4:19.